Nyuma ya usajili wa Alassane Kante. Baada ya msimu kumalizika, tukakaa na Mwalimu Fadlu tukamuuliza, akatupa ripoti yake. Tukamuuliza kwenye eneo la kiungo, akawa amesuggest viungo kama 8 hivi. Tukamuuliza yupi hapa ni silaha yako namba 1 kwenye eneo la kiungo? Akatuonesha Alassane Kante. Tukamuuliza tupe sifa zake, akatuorodhesha sifa zake, tukasema sawa. Tukamwambia lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Conte, sihofii kumtaja. Conte jina lake la mwanzo limenitoka. Tukamuuliza huyu vipi, maana tumecheza naye tunamfahamu. Akasema huyu naye ni mzuri, lakini akatupa sifa zake. Baada ya kutupa sifa zake, conclusion ya mwisho ikawa ni kwamba Kante ni bora zaidi kuliko ya Conte. Kwa hiyo tukaondoka na jina la Kante. Lakini sisi tunafahamu ya kwamba kuna watu huwa wanafuatilia nyendo zetu. Huwa wanataka kuona Simba tumescout wapi ili wakafanye vurugu. Kwa hiyo tukamuuliza Mwalimu Fadlu ya kwamba una uhakika huyu Kante ndio unayemtaka na sio Conte? Akasema mimi ninayemtaka ni Kante kwa sababu nimemfuatilia, nimemuona ubora wake. Na huyu nimemfuatilia, nimemuona ubora wake, lakini huyu Kante mimi ndio roho yangu, nikimkosa huyu na maisha yangu yatakuwa magumu hapa Simba Sports Club. Baada ya kutuambia vile, ikabidi tutumie akili ya kazi. Tunafanyaje sasa? Tukavujisha jina la Conte. Vujisha jina la Conte kwa watu. Watu wakaanza kumwandika Conte kwamba Simba inamtaka Conte, Simba inamtaka Conte. Na hatukuishia hapo, tumekwenda mbali zaidi, tukatuma ofa. Wakati huo hatujaanza mazungumzo yote na Alassane Kante, tukatuma ofa. Wale ambao tunafahamu huwa wanapenda kufuatilia nyendo zetu, lengo letu kubwa ni kuwahamisha wasitufanyie vurugu kwa Alassane Kante. Kwa baada ya kuvujisha ya kwamba tunamtaka Conte, na wenyewe wakatoka mazima huko, tulivoona wamefika kule, na huku waandishi wanapampulisha na sisi tunazidi kuwapampulisha. Kaachia picha ya Musa Kamara Pin Pin akiwa ameshika jezi ya Sfaxien na Conte ameshika jezi ya Simba. Tukaiachia makusudi ile kwenye mitandao, ikazidi kupata moto namna hii kwamba Simba anakaribia kumpata Conte. Wale mabwana kule wakaongeza spidi, tukapeleka ofa. Thamani ya mchezaji original haikuwa ile ambayo walimnunulia. Baada ya sisi kupeleka ofa na wale wakaongeza ofa juu zaidi, tukaja kusikia wanakwenda kule kule, tukasema tunakaribia kuja. Wakati huu hatujafanya mazungumzo hata mara moja na Alassane Kante. Kwanza tunahakikisha hawa wanampata huyu mchezaji, ndio sisi tunakwenda kwenye target yetu. Tukaendelea kupiga pressure. Baada ya kusikia ITC imetoka, tukasema tayari wameshampata mchezaji, sisi wacha tuendelee na maisha yetu.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.